J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ndugu mtazamaji wa J&R Mtita TV, ungana nami Ramadhani MBWADUKE almaarufu kama Mzee wa Data katika baadhi ya siku kwenye chaneli hii ambayo ni rafiki namba moja wa burudani na michezo, kujadili masuala mbalimbali ambayo mwisho wa siku yatakufanya upate taarifa zenye kuambatana na facts, yaani taarifa zisizo na shaka ndani yake, kwa sababu sio maneno maneno tupu, bali na ushahidi usio na shaka ndani yake. J&R Mtita TV ni rafiki wa burudani na michezo, tena ni rafiki namba moja. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kazi mbalimbali za J&R Mtita TV, kwa sababu hapo ndipo unapata habari mbalimbali za burudani na michezo. Kwa kuwa wewe ni rafiki namba moja wa burudani na michezo, basi
Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, kwa mara nyingine tena tunakutana maeneo haya na karibu sana popote pale ulipo. Nikupongeze wewe ambaye umeendelea kutuchagua sisi kuwa ni sehemu yako bora ya kituo cha matangazo, habari za kimichezo na burudani. Na sisi ndio rafiki namba moja burudani pamoja na michezo. Mimi naitwa Chris Beda, nyuma ya kamera yupo IP Classic Wear, na hapa nitakuwa na mchambuzi masuala ya soka nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Huyu si mwingine ni Ramadhan MBWADUKE, mzee wa data. Kwema?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Mimi niko buheri wa afya, hofu kwako.
Yeah. Nakuona kabisa uko vizuri kabisa.
Hakika.
Mapambano yanaendelea.
Naam.
Yeah, bwana, natamani tushare jambo moja hapa, lakini pia hiyo faida pia kwa mtazamaji na mimi pia, juu ya kuelekea mchezo kati ya Simba uwanja wa nyumbani New Amaan Complex Zanzibar, wakiwa na Stellenbosch kutoka South Africa. Kocha wa Simba Fadlu Davids amenukuliwa akisema kwamba anawafahamu wachezaji wa Stellenbosch, lakini pia anamfahamu kocha Steve Barker. Sometimes najiuliza maswali kwamba anawafahamu kivipi, ama ndo ile tunasema ni familia.
Swali lako la mwisho ni familia. Jibu ndio, hapana. Naweza kusema hivyo. Lakini kiufupi, kwa nini anasema anawafahamu? Fadlu Davids unajua mwenyewe ni raia wa Afrika Kusini, ana miaka 43, ni mtoto wa jiji la Cape Town, amezaliwa Cape Town. Anamjua vizuri Steve Barker, ni kocha ambaye kwanza ni raia pia wa Afrika Kusini, lakini aliyezaliwa Maseru, Lesotho, lakini ni raia wa Afrika Kusini. Fadlu Davids ameshawahi kuwa kocha katika ligi kuu ya Afrika Kusini kama caretaker, kama kocha mkuu, lakini kwa usaidizi amefanya sana. Fadlu Davids alishawahi kucheza na Stellenbosch yeye akiwa kocha, tena katika timu dhaifu inaitwa Maritzburg. Dhaifu namaanisha rasilimali watu waliopo uwanjani. Sio sawa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba inayofundisha sasa, ambayo ina wachezaji wenye wasifu mkubwa, klabu yenye hadhi kubwa. Hivi sasa tunapozungumza kwa CAF ni klabu namba 4 kwa ubora barani Afrika yenye wachezaji bora kina Elie Mpanzu Kibisawala, Shomari Kapombe, tunazungumzia kina Musa Pimpin Kamara, kina Abdurazaki Hamza na wengine wengi, kina Kibu Dennis Prosper. Sio sawa na Maritzburg aliyokuwepo. Sasa yeye wakati anafundisha Maritzburg, kudhihirisha kwamba anawafahamu sana Stellenbosch, mechi ya mwisho walipokutana aliwafunga bao 1-0. Mbinu alizotumia ukitaka nitakukumbushia alifanyaje, na ambazo bila shaka anajua kocha Steve Barker, mbinu zake zile zile ndizo alizotumia hivi sasa zimeifikisha Stellenbosch, timu iliyokuwa haitarajiwi kufika hatua iliyopo, lakini wapo nusu finali tena, wamewatoa mabingwa watetezi Zamalek msimu uliopita, ndio mabingwa, lakini wao wamewatoa kwa kuwafunga kwao Misri Zamalek. Kwa hiyo anaposema anawafahamu, najua ni kwenye eneo hilo. Yeye alikuwa kule, anawajua wale wachezaji, anamjua kocha Steve Barker, kwa sababu kuelekea mechi zozote za kiweledi, professional matches, kama ligi kuu ya Afrika Kusini, kama ilivyo bara, makocha na mabenchi yao ya ufundi kuelekea mechi husika, mbali na maandalizi yote, kuna maandalizi ya kumsoma mpinzani. Kumsoma mpinzani namna anavyocheza uwanjani, lakini pia mpaka zile small small details, vitaarifa vidogodogo vya tabia za wachezaji wa timu pinzani, ili uone kwenye uimara wao namna gani utaepuka madhara, kwenye udhaifu wao namna gani utacapitalize, utatumia ili kupata matokeo chanya. Kitendo cha kocha Fadlu Davids kuwahi kuwepo katika ligi kuu ya Afrika Kusini, kuwahi kukutana na Stellenbosch ambayo ilikuwa inaongozwa na kocha huyu huyu Steve Barker, maana yake na baadhi ya wachezaji tuseme wengi wao bado wapo, maana yake ndio maana nasema nawafahamu kwa sababu alishawasoma wakati yuko kule kwa wachezaji mmoja mmoja, tabia zao na uwezo wao, halafu Steve Barker anamfahamu. Lakini kubwa zaidi ndio maana nisema yes or no hapa, No ya familia kwa sababu ni ile ya jumla jumla ya kiufundi. Yes, familia ndio. Baadhi ya wachezaji ni vijana wake wako Stellenbosch. Na wakumbuka mimi kwa mfano wako wawili. Mmoja beki panga pangua katika kikosi cha kwanza cha Stellenbosch anaitwa Thabo Moloisane. Yeye huwa anacheza kati pamoja na Ismail Olivier Toure katikati pale. Sasa Thabo Moloisane ni kijana wake, wakati anaifundisha Maritzburg ndiye aliyekuwa beki wake mmojawapo Thabo Moloisane. Leo hii ndio beki wa kutumainiwa na kikosi cha Stellenbosch. Anamjua vizuri, ni kijana wake. Unanielewa ninaposema hivi?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Yes, kwa hiyo anajua udhaifu wake, anajua uimara wake. Ameishi naye, amemfundisha, anamjua sana na ndiye linchpin katika ulinzi, ndiye mhimili wa ulinzi wa Stellenbosch. Sio huyo tu. Kuna mwingine anaitwa Genino Palace. Geninho Palace. Yeye ni kiungo mshambuliaji upande wa kushoto. Kwa lugha nyingine tunasema winga wa kushoto. Kwenye mfumo wa mwalimu Steve Barker, akicheza na watu wanaoamudu huwa anapanga baada ya golikipa, anakuwa na 4 2 3 1. Wale watatu wa kushoto ndipo anapocheza Geninho Palace. Lakini anapocheza na timu zenye wasifu mkubwa mkubwa kama Simba, natarajia tena ugenini Zanzibar, uwanja wa New Amaan Complex, huenda akatumia mfumo wake ambao huwa anatumia mara kwa mara wa 4-3-3 ama 4-4-2, lakini kwenye kucheza akigawa vipindi tofauti tofauti. Kipindi cha kwanza dakika 45 za kwanza mpaka hata kwenye 60, wakati mwingine anazuia zaidi, anaweka mbinyo katika eneo lake ili kusudi nyinyi mshambulie zaidi, amini mmiliki zaidi mpira, lakini msipate nafasi za kwenda kumdhuru, za kumfikia golikipa wake Sage Stephens. Alafu baada ya hapo anafanya mabadiliko, anaingiza mashine zake za kuwafanya nyinyi wakati huu mmemiliki sana mpira, kufunga mfungi, mnavurugwa kisaikolojia na wakati mwingine mnachoka kimwili. Kule kuchoka kiakili, mental fatigue, ndio huwa anakutumia sasa anapoingiza watu ambao wana fresh legs, wana miguu mipya na mawazo mapya kwenye dakika kuanzia 45 kipindi cha pili kwenda mbele mpaka dakika 70 ndio anatumia kuwadhuru. Haya yote Fadlu Davids anafahamu. Lakini katika hao wanaocheza sasa kwenye hiyo mifumo 4-3-3, 4-2-3-1, 4-4-2, kutokea kushoto kuna Geninho Palace. Huyu ni kijana wa Fadlu Davids, alikuwa naye klabu ya Maritzburg United. Kwa hiyo familia, hawa ni baadhi ya familia kwa sababu ni vijana wake alishakuwa nao katika klabu ya Maritzburg United. Hao wengine ni kwa sababu ameshawahi kucheza nao, wakafanya stadi za kutosha kujua uimara wao na udhaifu wao. Na kwa kiasi kikubwa wengi wao ndio wapo bado. Mara ya mwisho anacheza nao, labda nikukumbushe, ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2023 katika mzunguko wa pili wa ligi kuu ya Afrika Kusini. Kwenye mzunguko wa kwanza, mechi ya Stellenbosch dhidi ya Maritzburg aliyokuwa anaifundisha Fadlu Davids ilichezwa nyumbani kwa Stellenbosch. Wakati huo kocha wa Maritzburg hakuwa Fadlu Davids, alikuwa kocha anaitwa John Maduka. Kwenye kucheza kwao, Steve Barker, kocha wa Stellenbosch, miongoni mwa mbinu zake anazo nyingi, lakini moja kubwa anaitumia sana na ndio imembeba sana kufika hapa alipo, kwa kuidhuru Zamalek, lakini pia kwa kufanya vizuri katika hatua ya kundi lao, kuidhuru AS Vita akaitoa mpaka kuingia hatua ya makundi. Ni kwamba hiki nilichotoka kukielezea kwenye mpango kazi wake, ana enjoy sana nyinyi mmiliki mpira, sawa? Kipindi cha kwanza chote mmiliki mpira, muwe mnakuja, ikibidi hata mechi kisha, lakini yeye awe anashambulia katika baadhi ya nyakati kwa kuhakikisha anapeleka watu wengi zaidi, ama kwa mashambulizi ya kushtukiza, au katika baadhi ya nyakati afanye kushtukiza, anaweka watu wengi zaidi juu. Huwa wakati mwingine anapoamua kushambulia, nyuma anaacha watu watatu, katikati watu wawili, mbele watu watano kwa wastani. Ila sio mechi nzima anapanga hivyo. Katika baadhi ya nyakati ambazo anabaini kwamba ule mtego wake wa awali wa kuwafanya nyinyi mchoke kimwili na kiakili unakuwa umetiki, kwamba nyinyi mnapomiliki zaidi mpira, nyinyi mnapokuja zaidi kwake, lakini anaweka mbinyo wachezaji wengi, hampati fursa ya kufanya majaribio ya kufunga vya kutosha. Binadamu alivyo kwa kawaida, kama unafanya jitihada nyingi, unamiliki mpira wewe, unafika alafu upate nafasi ya kufunga, automatically matarajio yake yeye theoretically, kinadharia, anaamini mtakuwa kama mjachoka kimwili, mnachoka kiakili. Ndipo hapo anafanya mabadiliko kipindi cha pili, halafu anaenda kuwadhuru. Akipata walau bao moja mbili inatosha, anakuja kufunga duka, mechi imeisha. Nyinyi mnakuwa mmeupiga mwingi, lakini mmefungwa. Umeshaona? Sasa mbinu hizi Fadlu Davids anazijua. Nakutajia mfano kabla sijakupa ambacho Fadlu Davids alifanya walipokutana nao. Alipocheza dhidi ya Zamalek, sababu kocha Fadlu Davids anawajua sana wachezaji wao, anajua mbinu zao kwenye makaratasi na namna alivyozungumza, shughuli imeisha. Lakini kiuhalisia ni dakika 90. Kwa sababu gani? Wakati Fadlu Davids anamjua sana Steve Barker na timu yake, na wao watakuwa wamefanya tafiti. Anajua hivi sasa Fadlu Davids anatumia mbinu gani na Simba yake. Kwa hiyo anaweza kaja na mpango kazi ambao ni surprise kwa Fadlu Davids. Mwisho wa siku wakafanya kile ambacho kimewakuta Zamalek, kimewakuta AS Vita, kimewakuta Stade Malien, kimewakuta Lunda Sul ya Angola ambayo ilipigwa zote na Stellenbosch. Kwa hiyo ni swala la kusubiri kwa kiasi kikubwa kwa aina wachezaji alionao Fadlu Davids, sio kama wale waliokuwa nao Maritzburg ambayo mwisho wa msimu iliteremka daraja na Fadlu Davids akafungasha virago. Sasa hivi ana timu bora zaidi na wachezaji wazuri zaidi wa kutekeleza mipango kazi yake. Lakini kumbuka Zamalek nao waliingia kucheza na Stellenbosch wakiwa wazuri sana na mwalimu wao mzuri sana Peseiro, wakafungwa. Kwa hiyo mechi bado mpaka ichezwe, hakuna mechi rahisi hapa, ingawa kwenye makaratasi unaweza ukampa nafasi kubwa zaidi Fadlu Davids na kikosi chake cha Simba na Watanzania kwamba watacheka, lakini sio 100%. Tusubiri mechi ichezwe.
Mimi ni kushukuru sana mzee wa data.
Shukrani jazilan.
Asante.
Sasa mfano wa tabia hii ya kocha Steve Barker na timu yake ya Stellenbosch ambayo kimsingi haina wachezaji nyota wengi kihivyo, hawatishi, lakini wanatisha kutokana na mbinu zake za kiuchezaji. Kama timu Stellenbosch inatisha, hakuna mechi rahisi. Hii ya Simba nyumbani na ugenini haitakuwa rahisi, hii lazima tuliweke wazi. Ila Fadlu Davids anamjua vizuri mbinu zake. Mbinu hii mojawapo aliitumia katika mechi dhidi ya Zamalek. Zamalek walipofika Afrika Kusini kucheza na Stellenbosch, wakijua kwamba wao ni wakubwa, ndio kwa sababu kabla mechi hiyo Zamalek ni wanne kwa ubora barani Afrika wakiwa na pointi 42, wakiwa ndio mabingwa watetezi wa michuano hii. Kwa hiyo wamekwenda kule wanacheza kama wakubwa. Wakubwa sifa yao huwa ni dominant uwanjani, wanamiliki wao mpira kwa kila namna. Sawa, Steve Barker akawachia mechi nzima wakamiliki 55%. Lakini kufika kwenye eneo la mwisho, tunasema final third, kufanya majaribio ya kufunga, Zamalek mechi nzima dakika 90 walipiga mashuti matano tu. Ni kwa sababu gani? Mbinyo ule compactness katika eneo la kiulinzi la Stellenbosch. Lakini mashuti yao matano, mawili yamelenga shabaha, hakuna goli. Wao Stellenbosch katika umiliki wa 45% walipiga mashuti 7, mawili on target, hakuna goli, mechi imeisha bila bila. Zamalek akasema ah, no problem, tunaenda kumaliza shughuli Misri. Walipoenda Misri, hapa sasa Steve Barker na alizungumza baada ya mechi, wakaingia kichwa kichwa, wakaingia mazima kwenye mtego wake ule ule, waache wao watawale mpaka dakika 45 za kwanza, alafu kipindi cha pili anaingiza mashine zake. Ikawa vipi? Dakika 45 zinakamilika bila bila. Kipindi cha pili akafanya mabadiliko kama alivyopanga, akamtoa winga wa kushoto Jeninho Palace nilotoka kumtaja, akamuingiza mwamba mmoja anaitwa Chumani Busaka. Yeye urefu futi 6 inchi 3, lakini anaonekana anatokea kama winga kushoto. Lakini akamtoa Devin Titus, lakini akamtoa Ashley Cupido. Ashley Cupido alipomtoa alimuingiza Sanele Barnes. Akamtoa Andre de Jong, mchezaji wa kimataifa kutoka New Zealand. Alipomtoa akamuingiza kuna mtu anaitwa Komojo Leokolan. Hawa sasa ni nguvu mpya, fresh legs, ni miguu mipya, ina mawazo mapya, wamekuja uwanjani na kitu kipya. Devin Titus nilimtaja, lakini hao niliowataja ndio ambao walifanya mabadiliko katika kipindi dakika 45 mpaka dakika ya 60. Alitoa wawili dakika 45 akaingiza wawili. Yes, Devin Titus alivyomtoa aliingia kuna mtu anaitwa Lesiba Nku. Yes. Kwa hiyo aliwatoa winga wa kulia, winga wa kushoto, washambuliaji wawili pale mbele katika mfumo wa 4-4-2. Walipoingia hawa, amsha amsha zikaongezeka. Zamalek kazi yao kuupiga mwingi, wao amsha amsha, kwa sababu katika kipindi cha pili washaanza kuchoka kifikra na kimwili. Kumbuka wana mashabiki maelfu wanawashangilia hapo nje. Mpira unachezwa hawafungi, frustrations zinaanza. Kuna kitu wanasema panic mode inaanza kuwa imekuwa clicked. Yani kama imebonyezwa ile panic, wanaanza kupanic sasa. Hii yani kama masiala, unaona mechi rahisi, tutashinda tutashinda, dakika zinaenda. Ni mtego wa Steve Barker walipoingia hao. Kwa mfano Lesiba Nku aliyemtangulia Devin Titus, yeye alikuwa amepiga shuti moja mpaka anatoka la nje. Lesiba Nku hizi dakika chache alizocheza baada ya kuingia, kagusa mpira mara 30, kapiga mashuti mawili on target. Lakini wakaja kupata bao sasa dakika 79. Limefungwa na nani? Limefungwa na kiungo wake Sile Nduli. Sawa? Ambaye anajua pa kusimama katika mipira kugombania gombania, akaweka kambani. Bao hilo lilipoingia shughuli imeisha. Tutarudisha, tutarudisha. Wanaona na miliki. Nafasi hakuna kurudisha. Mechi imeisha. Stellenbosch wamemiliki mpira 37%, wenyeji 63%. Mashuti. Zamalek wamepiga mashuti 10, mawili on target.
Stellenbosch wamepiga mashuti 7, matatu on target, yote kipindi cha pili baada ya kuingiza zile mashine zake. Of course mwalimu Peseiro wa Zamalek naye alijibu mapigo kufanya mabadiliko, alimuingiza Omar Gaba, alimuingiza Nasser Mansi, alimuingiza Mahmoud Bentayg, haikusaidia, wakaingia mazima mazima kwenye mtego wa Stellenbosch, wakaishia wao kuupiga mwingi, wakafa 1-0. Hao wakaingia zao nusu finali hawa Stellenbosch. Lakini mechi nyingine za namna hii na kutajia waliopatiwa sasa. Kabla sijakutajia Fadlu alivyowapatia mechi dhidi ya RS Berkane. RS Berkane walifanya tafiti za kutosha, wanawajua Stellenbosch. Wao ndio klabu kubwa, msimu uliopita walicheza fainali na Zamalek. Wanacheza na Stellenbosch ambayo hivi sasa tunapozungumza baada ya kuingia nusu fainali ndio inashika nafasi ya 21 ikiwa na pointi 15. Kwengine nasema 22 lakini ya nafasi ya 21. RS Berkane ni timu kubwa. Wanacheza kwao RS Berkane. Unajua alichofanya? Kikosi chao walipanga baada ya golikipa 8-2. Kwenye makaratasi kuonekana 4-2-3-1 kwenye kucheza RS Berkane mechi na Stellenbosch. Average position tunasema nafasi kwa wastani kwenye mechi ilikuwa ni baada ya golikipa 8-2. Kwa sababu gani? Walikwepa kumiliki mpira ikashindikana. Walichoamua wakarundikana nyuma kwa sababu wanajua Stellenbosch wao ukimiliki zaidi unakuwa karibu na kati ya uwanja, alafu wanapenda kupiga counter. Wao kule wanaweka mminyo, nyinyi mnamiliki kufunga shida. Lakini mkiwaachia wao mnawakamata, wanakuja eneo la kati, nyinyi ndio mnawafunga kwa sababu ni dhaifu katika kucheza mipira ile wanaowadhuru wenzao, wao ndio dhaifu zaidi. Mabeki wao kina Ismail Olivier Toure, mabeki wao kina Thabo Moloisane, mabeki wao kina Fawaz Basadien beki tatu, mabeki wao kina Kazi Godswill beki mbili. Wakipigiwa wao mipira ile ambao wanawadhuru wenzao, wao ndo wanadhurika zaidi. Kwa hiyo RS Berkane walikubali kuwa wapole japo wao wakubwa na wanacheza kwao, wakazuia zaidi, yaani wakawa wengi kwenye eneo lao kuliko mbele. Mbele waliacha watu wawili, 8 na 8. Walimwacha Osama Lamli, walimwacha Riyad Imad, Riahi Imad. Matokeo yake mechi nzima umiliki wa mpira licha ya kuwategeategea ilishindikana, walimiliki wao mpira zaidi kwa maana ya wenyeji RS Berkane asilimia 57, halafu Stellenbosch asilimia 43. Lakini mashuti waliopiga Stellenbosch mechi nzima mashuti 8, moja limelenga shabaha. Wenyeji walipiga mashuti 17, 11 on target, 5 bila. Aliyewafungisha zaidi na hakupangwa tena baada ya mechi ile ni golikipa wa Stellenbosch, naye alichangia katika mipango ya RS Berkane. Huyo anaitwa Oscarine Masuluke. Akipangwa huyo, Watanzania wanatakiwa washangilie. Aliruhusu bao 5, kati ya hayo matatu ya kizembezembe. Unaweza kusema yote yale ya waziwazi kabisa matatu, kwa sababu ukija mpira kwenye mguu wake wa kulia anapiga mahewa, mpira unapita. Umeshaona? Katika mabao 10 aliyoruhusu Stellenbosch, matano karuhusu huyu mwamba golikipa Masuluke. Kwa hiyo RS Berkane pamoja na mipango yao wakarahisishiwa na golikipa Masuluke, wakamshona goli 5. Hajapangwa tena baada hapo, ndio maana mechi nyingine zote anacheza nahodha wao Sage Stephens. Mechi ya marudiano walifanyaje RS Berkane sasa Afrika Kusini? Wakawaachia Stellenbosch. Stellenbosch wakaupiga mwingi mno, wakamiliki asilimia 61. RS Berkane asilimia 39. Unajua mechi ilishaje? RS Berkane walipiga mashuti 15, 6 on target, matatu kamba. Wenyeji waliomiliki mpira asilimia 61 wakaishia kufunga goli moja, kwa hiyo wakafungwa 3-1. Katika swala la kimbinu, Fadlu Davids sasa, huko kote nimezunguka. Fadlu Davids walipokutana, kumbuka Stellenbosch walianza kufungwa 3-0 wakiwa na chini ya kocha John Maduka katika mzunguko wa kwanza kwenye ligi ya Afrika Kusini msimu huu wa 2022-23. Mechi hiyo waliingia kwenye mtego Stellenbosch, walimiliki mpira asilimia 54. Mechi nzima wakapiga mashuti 6, amini mashuti 6, moja on target. Stellenbosch ambao wao walikuwa nyumbani lakini wakawachia mpira Maritzburg kwa umiliki wao wa mpira wa asilimia 46. Japo mwisho wa siku ilikuja kuonekana 50 kwa 50, maana alikuwa anawaachia, wanaachiana. Walipiga mashuti 20, 6 on target, 3 kamba, wakashinda 3-0. Umeona jenje jenje hao? Fadlu Davids anawajua mechi ya marudiano sasa. Fadlu Davids ambaye kikosi chake ni chepesi cha Maritzburg na kiliteremka daraja msimu huo. Lakini katika mechi 7 alizoshinda kwenye msimu ni pamoja na hii dhidi ya Stellenbosch. Alifanyaje Fadlu Davids? Kipindi cha kwanza alimiliki mpira asilimia 59. Steve Barker akajua hao wameingia kwenye mfumo, si ndo kawaida yake, baki na mpira chokeni. Lakini Fadlu Davids dakika ya 39 ya mechi hiyo alifunga bao. Lilifungwa na mchezaji wa kimataifa kutoka Senegal anaitwa Sukuna. Sukuna alifunga bao pasi kutoka kwa mwamba anaitwa Rowan Lancaster Human ambaye ni kiungo wake Wa kiushambuliaji nyuma ya mshambuliaji kinara, kwa sababu Fadlu Davids mfumo wake alianza siku hiyo, alianza na mabeki watatu, akawa na wanne watatu, lakini watatu wenyewe juu walikuwa wanacheza mbele wawili nyuma mmoja. Wale wawili wa juu kulikuwa na Karim Kimvuidi, kulikuwa na Sukuna huyo alofunga bao. Kwa hiyo wakati anamiliki asilimia 59, Stellenbosch, kocha Steve Barker akajua yep, hao wameingia kwenye mfumo. Kipindi cha pili kama kawaida yake, anajua hata ukiongoza 1-0, mashine anazoziingiza zinakuja kuweka mshamsha, akuachi. Akatoa wachezaji wake wote upande kushoto, tunasema left sided players. Maana beki wa kushoto siku hiyo alikuwa Fawaaz Basadien, beki wa kati wa kushoto anaitwa Sibia, winga wa kushoto ambaye ni Antonio Van Wyk kamtoa, halafu kiungo wake wa kushoto katika 4-2-3-1, wale wawili wa kushoto sasa anacheza kushoto. Yaani kama unazungumza Khalid Aucho Doctor kwa Yanga au kwa Simba mara kadhaa kati ya Fabrice Luamba Ngoma anapocheza na Kagoma anayekuwa kushoto sasa, maka katika wale wawili. Sasa wa kushoto alikuwa ni Ibrahim Jabbar, mchezaji wa kimataifa wa Nigeria. Kamtoa, alafu akamtoa winga wake wa kulia ambaye alikuwa ni siku hiyo alikuwa ni Devin Titus. Lakini Fadlu Davids anamjua vizuri. Kipindi cha pili hakutaka kumiliki mpira, akamsusia na yeye akajibu mapigo kwa kufanya mabadiliko kadhaa ikiwamo kuwatoa. Alimtoa Karim Kimvuidi ambaye alimtoa dakika 90 wakati tayari wanajaribu kutetea ushindi wao. Alimtoa akamuingiza beki wa kati ambaye nini? Thabo Moloisane ambaye sasa hivi ndio beki wa kati wa Stellenbosch. Kubadilisha mfumo kutoka mabeki watatu nyuma akawa na beki mwingine ambaye ndio huyu Thabo Moloisane. Lakini akamtoa pia mwingine alimtoa ni pale katika mbele wale wawili, akumtoa Sukuna, alimtoa Lancaster, alimtoa Graham na odha wake ambaye alikuwa kwenye kucheza average position anakuwa katikati, halafu akasusa umiliki, akabaki akaweka mshonano nyuma yeye. Stellenbosch kufanywa hivyo wamevurugwa. Mechi nzima wakamiliki mpira Stellenbosch kwa asilimia 64, Fadlu Davids kamiliki asilimia 36. Mechi nzima wakaishia kufungwa Stellenbosch 1-0. Fadlu Davids timu yake dhaifu lakini imeshinda. Steve Barker Sasa mara ya mwisho ndio ilikuwa mechi hiyo, ndio wanakuja kukutana tena. Umeshaelewa ninachosema? Fadlu Davids anawajua vizuri mbinu zao, kwa hiyo anaposema anamaanisha hivyo.
Nakuelewa vizuri kabisa. Sasa hapo mzee wa data, kwa namna ambavyo nimekusikiliza, kuna swali nataka niulize hapa.
Yeah.
Kwa maana hiyo shughuli ya Stellenbosch huenda imeishia hapa, kwa sababu nimejaribu kusikiliza vizuri kabisa hapa, naona kabisa kama shughuli imeishia hapa. Niko sawa?
Sawa si sawa? Sawa kwa rekodi hizo toka kuzungumza na alichokisema Fadlu. Kwa namna alivyokisema Stellenbosch kwisha habari yao. Simba wanapata matokeo mazuri kwenye uwanja New Amaan Complex, Watanzania wanafurahi. Lakini kule Afrika Kusini Simba bado.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.